Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo iko Arusha. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024 tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Hivyo ningependa kutoa pongezi kwa wanawake wenzangu wote duniani kwa siku yetu ya leo ambayo tunajisherehekea. Pia ningetamani kuwaambia kwamba ni vizuri tukawa tuna tabia ya kupima afya zetu, kujua afya zetu mapema, na nikimaanisha tunaweza tukapata huduma. St. Elizabeth tunatoa huduma ya kupima HIV, kupima sukari, kupima pressure, kupima uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na huduma nyingine nyingi sana ambazo kama mwanamke ungepaswa kuzipata. Kwa hiyo ni vizuri tukafanya vipimo hivi na kuweza kujijua afya zetu mapema na kuweza kujikinga mapema au kupata matibabu mapema. Karibuni sana St. Elizabeth na Happy Women's Day.
Tunawahamasisha wakina mama wajitokeze kupima afya zao kila wakati, manake kina mama ndio mchango mkubwa katika familia. Mama akiboreka katika afya, familia nzima itaboreka. Kwa hiyo tunawapongeza wakina mama na tunawahamasisha sana wakina mama ili waweze kupima afya zao mara kwa mara, waweze kujitambua. Manake magonjwa kama infection za UTI na PID zinaleta ugumba sugu ambao umekithiri. Kwa hiyo ndio matatizo makubwa yanayosumbua kina mama, wanapata changamoto sana kupitia magonjwa hayo. Kwa hiyo tunahamasisha wakina mama kupitia siku hii ya kina mama wafike St. Elizabeth kucheki afya zao, watapata huduma nzuri na bora iliyoboreka ambayo itawasaidia katika kulinda afya zao za kila siku.
Kwa majina naitwa Dr. Martha John Francis na mimi ni mfanyakazi St. Elizabeth Hospitali kwenye kitengo cha wazazi. Wito wangu siku hii ya kina mama duniani, natoa wito kwa kina mama mara wanapojihisi kwamba wao ni wajawazito, ni vizuri kuanza kliniki ili waweze kupata huduma ya kliniki kwa ajili ya kina mama wenyewe, usalama wa kujifungua pamoja na watoto ambao wanatarajia kujifungua. Na shauri kina mama wengi wapende kujifungulia kwenye hospitali ili waweze kupata huduma ambayo ni salama kwake pamoja na mtoto ambaye atakayempata. Madhara ya kutojifungua, madhara makubwa ambapo tunatarajia kwa kina mama ambapo wanaotaka kujifungulia nyumbani labda kwa wakunga wa jadi ni makubwa, kwa unaweza kumpoteza mtoto na mama ukampoteza. Kwa hiyo tunashauri ni vizuri akina mama kujifungulia hospitalini ambako kuna huduma zote salama kwa ajili ya mtoto atakayempata na yeye mwenyewe, kuzuia vifo vya kina mama pamoja na watoto, kwani inakuwa ni hatari kujifungulia kwenye vituo ambavyo haviko salama kama kujifungulia kwa wakunga wa jadi, kujifungua nyumbani. Kuna mama pia wanapenda kujifungulia nyumbani. Kwa hiyo tungeshauri, ushauri wangu mkubwa sana ni kwenda kupata hizi huduma kwenye vituo vinavyotambulika hospitalini.
Ninawashauri watu wote na wanawake na watu wote waje St. Elizabeth kwa ajili ya matibabu. Tunaye daktari bingwa specialist kwa ajili ya macho. Wasipate shida wale wasipate ushauri njiani, wafike hospitali ili wapate huduma stahiki. Huduma zinatolewa kwa hakika bila wasiwasi, watu wanaona, watu wanapona. Karibuni sana St. Elizabeth.